Kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Azizi Ki ambaye yuko kambini na wenzake wakijinoa kuwavaa CR Belouizdad wa Algeria kesho, ametoa matumaini makubwa kwa mashabiki wa timu hiyo kuwa CR Belouizdad watafungwa mabao mengi sana kwa Mkapa. Azizi Ki ambaye amefunga mabao 10 kwenye ligi amesema kuwa CR Belouizdad ilishinda kwao dhidi ya Yanga kwa mabao 3-0 na sasa inakuja kwenye vita Benjamin Mkapa, uwanja ambao Yanga haijawahi kupoteza mechi yoyote, na wanachokitaka ni sasa kuendeleza rekodi ya kutokufungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu ni mchezo ambao unabeba matumaini ya klabu hiyo kusaka nafasi ya kucheza robo fainali kwenye klabu bingwa barani Afrika. Azizi Ki amesisitiza kuwa maandalizi yao yanatosha kumpa imani kwamba Waarabu hao watakuwa na dakika 90 ngumu sana kwa Mkapa. Kitu ambacho anatamani kukiona ni ushindi tu kubaki kwa mashabiki. Azizi Ki amenukuliwa akisema hivi: nadhani kilichotokea kwenye mchezo kule Algeria kila mmoja kilimuumiza sana. Na sasa CR Belouizdad wanakuja kwetu nyumbani. Nani anatoka na ushindi msimu huu? Alihoji Azizi Ki. Azizi Ki anaendelea kunukuliwa akisema, huu mchezo ukiacha kuhitaji ushindi, lakini tunataka kuwathibitishia sisi sio wanyonge wao. Tunahitaji ushindi ubaki kwa mashabiki wa Yanga, kitu ambacho nataka kuambia mashabiki wawahi tu uwanjani. Tuanze wote mechi wakiwa wamefurika. Imani yangu ya ushindi inatokana na kikosi chetu. Nimekuwa hapa kwa miaka miwili sasa, lakini timu ya msimu huu ni kubwa sana. Kila mchezaji hataki kupoteza imani yake kwa kocha. Ndiyo maana kila mmoja anapambana. Ukizubaa tu mwingine anachukua nafasi. Azizi Ki anaendelea kusema, tunastahili kucheza hatua ya robo fainali, na kwa kuanzia tunahitaji kushinda Jumamosi. Tunachokihitaji ni ushindi. Idadi ya mabao tutajua uwanjani. Ikumbukwe kwenye mchezo wa kwanza Yanga ilidondoka kichwa chini kwa kuchapwa mabao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad huko nchini Algeria.